Kuna muda tunapunguza mazungumzo na watu, sio kama tumeanza kuwachukia, isipokuwa wao wametuweka sisi kama wa ziada. Kwa hiyo na sisi tunaona hakuna haja ya kuwa karibu nao ama kujipendekeza sana kwao. Anakufanya wa ziada, we mfanye wa dharura, ndo atakapojua thamani yako. Wao huwa wanakuweka wewe pale ambapo wao wana shida zao tu, pale ambapo wao wanakuhitaji wewe tu, na mahitaji ambayo wanakuhitaji ni yale ambayo ya kukutuma wewe na kufanya wewe ni punda mamluki kwa wao. Kwa hiyo ukiwafanya wa dharura pale ambapo wao wanakuhitaji, wewe fanya yako, usijipelekeshe kwa wao na usionyeshe kwamba wao ni kila kitu katika maisha yako. Aliye bora nalo kila kitu katika maisha yako ni Mola wako, kwa sababu ndo anayekupa pumzi bure bila ya kulipia, anakupa riziki ambayo wewe hukuitegemea. Ni nani anayestahiki kushukuriwa kwa hayo? Ni yeye Mungu. Lakini mwanadamu pale ambapo anaona wewe unapata, atajitahidi sana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anakupotezea kile ambacho unategemea kukipata, ama anakupokonya kile unachokimiliki kilichokuwa kizuri. Hata anayekupokonya furaha, huyo pia ni hasi.